Maisha baada ya kugombea urais yamebadilika kwako au ni yale yale?
Of course inaweza kusema maisha ni yale yale kwa sababu baada ya kukosa urais nimerudi kwenye maisha ya kawaida kabisa. Kwa naweza nikasema nimerudi kwenye maisha yale ya uhalisia niliyokuwa naishi zamani, ndio ninayoishi sasa. Na ningepata urais nafikiri maisha yangebadilika. Lakini
Wakati unagombea ulikuwa unaona ukaribia kukaa Ikulu kati ya Chamwino ama Magogoni?
ndio. Kulikuwa kuna dalili za Watanzania kunichagua. Na zile dalili zilinifanya hata mimi pia niamini kwamba tarehe 29 ya Oktoba 2025 Watanzania wangejitokeza kwa wingi na hatimaye kunimiminia kura na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kunitangaza kuwa rais wa awamu ya 7 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ikawa ndivyo sivyo.
Sawa.
Nini kufanya sahihi ya Tanzania hawajakuchagua?
Yani kwa nini unadhani kupata nafasi
Watanzania kwanza nilijitahidi nchi nzima, ni miongoni mwa marais ambao nilitembea nchi nzima kwenda kunadi sera za Chama cha Makini na kuipeperusha ilani ya Chama cha Makini kikamilifu, na Watanzania walipokea na walionyesha nia ya kunichagua, lakini end of the day kufika tarehe 29, kwa kuwa wagombea tulikuwa tuko wengi na wote tulienda kunadi ilani za chama chetu, hatimaye waliweza kumchagua Daktari wa heshima Samia Suluhu Hassan kutoka Chama cha Mapinduzi, wakamiminia kura za kutosha na hatimaye akaibuka mshindi.
wagombea?
Kwa hiyo sisi sote ambao hatukuweza kuqualify, basi tumerudi kuimarisha vyama vyetu na mambo mengine yanakwenda.
Sera zenu zilikuwa hazina nguvu.
Sera zetu zilikuwa zina nguvu, ila isipokuwa Tanzania pia walizisikiliza, lakini end of the day huwezi kuwalaumu, walikuwa wanafanya uchaguzi wa zile sera.
Wakachagua.
Sasa ikafika hatua wamekubaliana na sera za Chama cha Mapinduzi. Kwa sasa sisi wengine tunarudi kujipanga kwa ajili ya 2030.
Okay.
Ukizungumza na vyama.